Lakini tusomeni tarikhi. Wewe uko wapi na mtume wako Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Mtume Muhammad aliingia kafiri katika msikiti wake, akakojoa hali ya kuwa ni kafiri. Masahaba wataka kuinuka kumpiga, anawaambia dauhu, mwacheni, mwacheni, kwa sababu ni binadamu yule, ni binadamu. Mtume hakumwangalia kwamba ni kafiri, la, alimwangalia kama mwanadamu yule, akamwacha akakojoa mpaka akamaliza. Alipomaliza akawaamrisha masahaba, nendeni mkasafishe. Akamwita yule kafiri, njoo hapa. Misikiti imejengwa kwa sababu ya ibada na kumtaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, haikujengwa kwa sababu ya watu kukojoa. Yule bwana akafanya nini? Akatanabahi kwamba kumbe mambo ni namna hiyo. Hapo hapo ashhadu an la ilaha illa Allah wa annaka rasulullah.
Kwa mmoja katika makhurafi jana, tumia klipi unamsikia eleze kisa, ahimiza huyo shekhe wa kikhurafi kuwa watu tutakana tusome tarehe, tutakana tusome tarehe, wajue hawa mawahabi nani, tusome tarehe. Kisha akatoa kisa cha kuonyesha kumbe mwenyewe hata hiyo tarehe haisomi, hata hadithi pia haisomi. Sijui kwa nini hawa jamaa mushikilia sana kwenye bid'a mpaka wakasahau sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam kuzisoma. Kila mmoja hapa katika wanafunzi wanaohudhuria darasa sawa sawa za tahara washasikia hadithi ya yule bedui Arabi aliyekojoa katika msikiti wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kabla sijaeleza hii kisa, yule alikuwa kafiri ama alikuwa Muislamu? Hebu muulize. Ha? Alikuwa nani? Muislamu, sio? Hakuna mtu ajui kama alikuwa Muislamu ila huyu tu. Sema akaja bedui mmoja kafiri, akaja akakojoa kwa msikiti wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, afanya machezo. Aje kafiri atoka kwa aje akojoe kwa msikiti wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Yajaji? Alikuwa si kafiri, alikuwa Muislamu maskini, ni sahaba bedui, lakini alikuwa hajui zile adabu. Amekaa katika halqa ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, kasikia mkojo, akasimama akaenda kando pale akakojoa. Masahaba wakataka kumzuia Mtume sallallahu alaihi wasallam akawakataza, utrukuhu la tuzrimuhu, msimkatize, mwacheni. Akamaliza kukojoa, alipomaliza Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, inna hadhihi almasajid lam tubna lihadha, hii misikiti haikujengewa kwa sababu ya kukidhi haja, inma buniyat li dhikrillah wassalah. Akamweleza Mtume sallallahu alaihi wasallam uzuri. Yule bwana akasema nini? Allahumma irhamni warham Muhammad. Si kafiri bwana. Sasa yule bwana alivyoona hivyo akasilimu hapo hapo, sadala, yani tunga tu, tunga tu, mawa hawamo basi, na yumo na ana confidence. Jamaa akasilimu pale pale. Yo, hiki kisa kikwenda hivyo. La, alikuwa Muislamu. Akasema nini? Allahumma arhamni warham Muhammadan, ni rehemu mimi na Muhammad, basi wengine usiwarehemu. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, laqad hajarta wasi'an, huo umemfunga Allah subhanahu wa ta'ala ambaye rehema zake zimeenea, msifunge kwa watu wawili peke yake bwana. Akasema hivi kwa sababu ya kuathirika na tabia njema ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, namna alivyoamilia naye. Kaamrisha masahaba wamwage ndoo ya maji. Na kuna fawaid nyingi wazitaja na ulama katika kitabu, lakini tambii tu kwa jamaa wasije wakakigeuza kisa baadaye wakaja wengine wakakibeba hivyo. Hakikuwa hivyo hicho kisa, hakikuwa hivyo. Wallahu musta'an. Kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam kweli alikuwa na huruma sana, akiamiliana na watu kwa uzuri sana sana, alayhi salatu wasallam. Lakini usitunge visa vya uongo, sio? Si hizi hadithi sahihi nyingi zaonyesha muamala mzuri wa mtume wetu sallallahu alayhi wasallam. Nitasimamia hapo tosha kiasi. Barakallahu fikum. Naktafi bihadha alqadr, wallahu ta'ala a'lam. Subhanaka wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Barakallahu fikum.